Ningependa kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa sababu siku ya leo sikufikiria kama ingekuja kwa haraka hivi, kwa sababu proposal hii ya kufanya kazi na timu hii ya jeshi ya Prison ilichelewa sana kuja, mpaka ikafika point tukaona itakuwa na picha gani ligi inaanza na wachezaji wanaenda kucheza na nguo ambazo, jezi ambazo sio rasmi. Lakini leo siku imefika, tunazindua jezi yetu, nadhani moja kati ya jezi bora kabisa kwenye msimu huu wa 2021 2022. Itakapozinduliwa nyie mtakuwa mashuhuda. Ni moja kati ya jezi bora sana. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa afande CGP mzee, nimekuwa nikiongea naye mara kwa mara, nimekuwa nikichati naye mara mbili mara tatu, na hata wakati mchakato unaanza nilikutana naye, nadhani wengi mliona, tukaja tukaongea mengi, akashauri mengi, lakini na sisi pia kwa sababu tulikuwa tuna proposal zetu zingine alipitisha na zingine nadhani ameachia dawati la michezo, tunaendelea nazo. Lakini pia baada ya kusema machache pia niongelee mkataba. Mkataba huu ni mkataba wa vifaa vya michezo wenye thamani ya shilingi milioni 60. Huu mkataba tulifanya mkataba wa haraka haraka kwa sababu proposal ilichelewa kuja, na unajua msimu ulikuwa umeshaanza na mlikuwa mmeshaanza kucheza baadhi ya mechi, lakini tumefanya kwa express ili tuweze kupata baadhi ya vifaa mapema, na vingine hatutakabidhi leo, lakini vinaendelea kuja, na tuliwaambia kabisa toka mwanzo tutakabidhi ni piecemeal, lakini niwahakikishie kwamba game mlionayo ya kesho mtacheza na nguo mpya na nguo bora kabisa. Na niwataarifu tu kwamba nguo za Vunja Bei, jezi za Vunja Bei huwa hazina gundu. Mkifika uwanjani lazima mshinde. Na hakuna mechi nyepesi kama mechi mnayoenda kucheza tarehe 19. Hiyo ni waaminishe mnaenda kutoboa. Afande amesema kwamba tuache kwanza ule uyanga tubaki na ujeshi. Kwa hiyo mimi nimeona nibaki na ujeshi kwanza. Kwamba niwape tu moyo, tutaenda kufanya vema kwa sababu tumeona mechi tatu za mwanzo za mwisho hizi mmeshinda mechi mbili. Kwa hiyo ni jambo jema, hongereni sana. Lakini pia kwenye mkataba tuna products ambazo tunaenda kutengeneza kwa ajili ya jeshi pamoja na timu ambazo zitakuwa zinavaliwa na wale wote wenye mapenzi na club. Tunaamini timu hizi za majeshi mara nyingi zinakuwa isolated. Watu wanafikiria kwamba hizi ni timu za majeshi tu zimekaa kipolisi polisi, kwao ni za kwao. Lakini sisi tunaenda kubadilisha mfumo. Before kwenye mkataba wa mwisho tulikuwa tunafanya na Zana Polisi, tuliongelea kitu kinaitwa commercialization of football, kwamba tubadilishe sasa football yetu ile ya kawaida tuipeleke ikawe biashara. Tuna proposal mbalimbali tumezileta kwenye timu, lakini zingine tutaendelea kuwaletea pamoja na uongozi wa jeshi pia. Proposal tutakazozileta, kuna siku tutasimama hapa mbele tutasema kwamba tuko tayari kuipa klabu hata milioni 300 kama zitapita, kwa sababu afande hapa mwenyekiti wa timu amesema kwamba tuangalie na timu zingine, tuangalie situation ambayo itakuwa win to win. Sisi ni wafanyabiashara, ukiacha kwamba tunapenda football, tunapenda michezo, tuna support pia, lakini sisi ni wafanyabiashara pia, tunaangalia mbele yetu itakuwaje kwenye mpira. Tunatamani siku moja watu wote wavae jezi ya Prison, sio askari peke yake. Na tunachokifanya ili watu wengine wavae, tutaingia kwenye promotion ya jezi na tunafanya designing ambayo ni ya fashion, ili mtu aweze kuvaa akatoka usiku akatoka na familia yake amevaa, na sio askari. Leo hii nitoe ushuhuda, kama mshangaa jezi ya polisi, unapishana watu wengi sasa wanavaa jezi ya polisi kwa sababu jezi imetengenezwa vizuri, imependeza. Lakini pia tukazidisha, tukasema na jezi hii ya Prison tutaenda kutengeneza iwe bora pia. Kwa hiyo mtapishana na watu wamevaa ambao sio askari, ni raia. Lakini pia tutakuwa tunaiuza madukani kwetu kwa sababu ni nzuri. Tunahakikishia kwamba kuna watu watavaa wakiwa hawajui kama ni jezi ya Prison. Hiyo ndio kazi yetu sisi kama watu wa fashion. Kwa hiyo mimi pia natamani wapongeze kwa kutuchagua Vunja Bei kufanya kazi na nyinyi, kwa Sababu mmechagua watu sahihi. Sisi hatutashiriki peke yake kwenye vifaa vya michezo. Sisi tutashiriki kutengeneza value ya club. Ndio maana tuliwaomba baadhi ya vikao ambavyo vinahusisha club development, mwe mnatuhusisha. Sisi tutakuwa tunaangalia tunaweza kufanya vipi ili tuweze kupata pesa, kwa sababu tatizo namba moja la vilabu vyetu ni ufinyu wa fedha. Kwa hiyo tutaendelea kushauri na tutaendelea kutengeneza mazingira ambayo yatainufaisha zaidi club. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wadhamini wengine, ukiacha Vunja Bei pamoja na Sokabet, kwamba klabu zingine pia zina uwezo wa kuwatangaza. Na sasa hizi tunaona tunaenda live, tuna Azam TV muda wote. Kwa hiyo tuangalie na hizi klabu zingine, tuziongezee uwezo. Kufanya capacity building peke yake sio kule uwezo tu, lakini pia ukiongeza pesa unaongeza na ile morali ya kucheza. Tuwa motivate. Tukiwadhamini, mimi naamini mtafanya vizuri zaidi kuliko hapo, kwa sababu kwa sasa mimi najua malengo yenu ni kuingia top 3. Mimi nawaombea mema kabisa na ninajua mtashinda. Kwa hiyo kutokana na muda mimi nimesema machache, lakini pia niendelee kuwapongeza. Naona pia mbio zenu ni kubwa sana kuelekea kwenye ushindi. Kila siku mnaenda, timu inazidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nawaombea mema kwa mechi iliyopo kesho na hiyo ya tarehe 19. Naamini mtatoboa. Asanteni sana.
Mkurugenzi, tumezindua jezi, tumeziona jezi ni nzuri, jezi za kiwango kizuri sana, lakini nitoe angalizo. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitengeneza jezi fake, na hasa pale Fadhili anapokuwa ametengeneza jezi nzuri, jezi ya kiwango cha juu na ikawa inapendwa pengine na watu wengi, lakini wanatumia nafasi hiyo kutengeneza jezi feki na kuziuza mitaani kwa manufaa yao binafsi. Tumia nafasi hii kutoa rai, jezi hizi zinatakiwa zitoke kwa mfadhili husika, kwa maana ya Vunja Bei, na kwa yeyote ambaye atabainika pengine kutengeneza jezi ambazo hazijatoka kwa mfadhili, basi utaratibu wa kisheria upo, naamini utafuatwa kuhakikisha kwamba wote wanachukuliwa hatua. Jezi zinatakiwa zitoke kwa mfadhili ili tuweze kupata jezi original, jezi zenye kiwango cha hali ya juu na ziweze kutumika kwa timu yetu, kwa mashabiki wa timu yetu, lakini pia kwa mashabiki wengine wanaopenda michezo ndani ya jeshi, lakini na taifa kwa ujumla. Mkurugenzi, nihitimishe kwa kushukuru tena kwa dhati kabisa wewe mwenyewe binafsi pamoja na kampuni yako kwa kuamua kutoa ufadhili kwa timu yetu, timu ya Tanzania Prisons Sports Club, na nakuahidi msaada huo utakuwa chachu ya timu yetu kuweza kufanya ushindi, kuweza kufanya vizuri na pengine hatimaye kushinda katika ligi inayoendelea. Lakini la mwisho, nitoe fursa kwa wadau wengine wa michezo kuweza kushirikiana na Jeshi la Magereza katika kuhakikisha kwamba tunakuza michezo jeshini, lakini na nje ya jeshi. Jeshi la Magereza milango iko wazi. Mdau yoyote anayejisikia wakati wowote anawiwa kushirikiana na jeshi, basi milango iko wazi, tunamkaribisha sana. Lengo kubwa tu ni kuhakikisha kwamba michezo inakuwa ndani ya jeshi kwa manufaa ya jeshi, lakini pia kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo machache, naomba niwashukuru sana, nimshukuru sana mkurugenzi na niwatakie kila la